Na wakazi wa Uhuru Estate katika wadi ya Kariobangi Kusini wameelezea furaha yao baada ya serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi kusitisha unyakuzi wa kipande cha ardhi kilichokuwa kimenyakuliwa na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Haya yanajiri baada ya wakazi hao kukadiria hasara kubwa majengo ya biashara zao yalipobomolewa na mwekezaji huyo. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Robert Mbati ametoa onyo kali kwa walio na nia ya kunyakua vipande vya ardhi ya umma katika wadi yake, huku akiwataka maafisa wa kaunti ya Nairobi kukaza kamba kwenye jitihada zao za kupambana na unyakuzi ama wanyakuzi wa ardhi.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haki imetendeka. Alafu pili nataka kushukuru gavana wetu Johnson Sakaja, sababu ukweli sio hapa tu amekuwa anasimamilia haki, sababu hapa ni haki imesimama.
Gavana ya Nairobi na kaunti ya Nairobi, umeona imechukua jukumu kuja kubomoa. Unaona polisi walikuwa hapa wamekuwa helpless kwa ajili hawakuwa wanafanya kazi ya halali. Tumeshukuru sana na wakaaji wetu, neighbors wote, kwa kusaidiana na sisi, kusimama na sisi mpaka tumemaliza hii land grabbers wametoka.